Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu mataifa mawili ya Israel pamoja na Marekani, lakini wengi wakijiuliza ni kwa nini mataifa haya yamekuwa yakishirikiana vizuri katika kukabiliana na mataifa mengine. Mataifa haya yamekuwa gumzo, yamegeuka kama mwiba mkali baina ya mataifa ambayo yanakuwa yanaenda kinyume na yenyewe. Sasa ipi ni historia ya mataifa haya? Mimi ni AMOS CHARLES, karibu. Chimbuko la Israel ni simulizi ya kusisimua ya watu waliotawanyika pembe nne za dunia kwa karne nyingi sana, wakibeba moyoni mwao ndoto za kurejea katika nchi ya ahadi baada ya giza nene la maangamizi makuu ya Wayahudi, yaani mauaji ya Holocaust yaliyofanywa chini ya Adolf Hitler kule Ulaya, ambako kumbukizi zilirekodiwa kwa kushuhudia mamia ya Waisrael wakipoteza maisha, na ndipo kilio cha kamwe tena, yaani never again, kikawa wimbo wa ukombozi wao. Mnamo Mei 14 mwaka 1948 saa 6 usiku saa za Israel, utawala wa Uingereza juu ya Palestine, yaani British Mandate, ulifikia kikomo rasmi mapema siku hiyo saa 10 jioni saa za Washington DC. Ukimya usiokuwa na majibu ulitawala juu ya hatma ya taifa la Israel katika jumba la makumbusho la Tel Aviv. David Ben Gurion, mwanaume jasiri na mwenye uthubutu wa aina yake, alisimama na kutangaza kuzaliwa upya kwa taifa la Israel. Tangazo hili lilikuwa kama muujiza wa jangwani, taifa dogo lililozungukwa na dhoruba kubwa na maadui wengi zaidi duniani kupata mwanga usiokuwa na kifani. Swali ni moja tu, je, uhusiano kati ya Marekani na Israel ulianzia wapi na kwa nini mataifa haya mawili yamekuwa mwiba wenye maumivu makali kwa mataifa mengine? Wakati dunia ikishangaa na kustaajabu, ng'ambo ya bahari ya Atlantic, Rais wa Marekani Harry S. Truman alikuwa ameshika kalamu yake katika kile kilichotajwa kama moja ya maamuzi ya kijasiri zaidi katika historia ya diplomasia. Truman aliitambua Israel kama taifa dakika 11 tu baada ya kutangazwa kwake. Truman alitoa tamko la kuitambua Israel saa 6 na dakika 11 usiku kwa saa za Israel, ikiwa ni dakika 11 tu baada ya nchi hiyo kutangazwa uhuru wake rasmi. Tukio hili lilifanyika mjini Washington DC nchini Marekani, ndani ya ikulu ya White House. Harakati hii ilitokana na nia ya Truman kuwahi kabla ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoa mbadala ambao ungechelewesha taifa hilo kuwa huru na la kipekee. Inasemekana uamuzi huu haukuwa wa kisiasa pekee, ulikuwa ni wa kiungwana na kimaadili, huku Truman akiongozwa na imani yake ya huruma na wahanga wa vita. Aliweka msingi wa urafiki ambao ungebadili mwelekeo wa Mashariki ya Kati milele kabisa. Hapo ndipo mbegu ya uhusiano maalumu ilipopandwa ya maslahi pamoja na maadili ya kidemokrasia kati ya mataifa haya mawili. Kadri miaka ilivyosonga, urafiki huu uligeuka kuwa wa kimkakati sana. Wakati wa vita baridi, uhusiano huu ulibadilika kutoka huruma ya itikadi katika umuhimu wa kimkakati. Umoja wa Kisoviet ulipojaribu kupanua ushawishi wake katika ulimwengu wa Kiarabu na kuunga mkono serikali za Misri, Syria na Iraki, Marekani ilianza kuiona Israel kama muhimu wa kikanda yenye uwezo wa kudhibiti upanuzi wa Kisovieti. Vita vya siku sita vya 1967 vilikuwa ni hatua muhimu sana. Ushindi mkubwa wa Israel ulionyesha umuhimu wake wa kijeshi, ukiwashawishi watunga sera za Marekani kwamba Israel inaweza kutumika kama wakala wa kudumisha utulivu wa kikanda bila kuhitaji uingiliaji kati ya moja kwa moja wa wanajeshi wa Marekani. Uhusiano huo uliimarishwa zaidi wakati wa vita vya Yom Kippur vya 1973, wakati wa Misri na Syria zilipoanzisha shambulio la kushtukiza. Israel ilikabiliwa na uhaba mkubwa wa risasi na vifaa. Rais Richard Nixon na waziri wa mambo ya nje Henry Kissinger Alitangaza rasmi operation usafirishaji mkubwa wa silaha na vifaa vya kimkakati uliowezesha Israel kubadilisha wimbi kama maslahi makuu ya kitaifa. Baada ya vita vya Marekani, ilichukua jukumu la mpatanishi mkuu katika mchakato wa amani na kusababisha makubaliano ya Camp David ya 1979 kati ya Israel na Misri, ambayo yalitokana na ongezeko kubwa la misaada ya kigeni ya Marekani kwa mataifa yote mawili. Chini ya utawala wa Rais Reagan, uhusiano huu ulihama kutoka ushirikiano usio rasmi hadi muungano rasmi wa kimkakati. Mnamo mwaka 1981, mataifa haya mawili yalitia saini ya mkataba wa maelewano kuhusu ushirikiano wa kimataifa, na ilipofika mwaka 1987 bunge liliipa rasmi Israel hadhi ya mshirika mkuu asiye wa NATO. Kipindi hiki kulishuhudiwa ujumuishaji wa ushirikiano na ushiriki wa akili, yaani mazoezi ya pamoja ya kijeshi na maendeleo ya kimfumo ya ulinzi wa makombora kama vile mshale ya baadaye, yaani Iron Dome. Marekani ilianza rasmi kutoa takribani dola bilioni 3 kwa msaada wa kijeshi wa mwaka, utaratibu ulioendelea hadi leo. Ilipofika mwaka 2016, chini ya utawala wa Rais Obama, ulisaini mkataba mwingine wa maelewano wa miaka 10, yani MOU, ukivunja rekodi ya kuahidi kutoa bilioni 38 kwa msaada wa kijeshi hadi mwaka 2028. Ufadhili huu ni thabiti na unahakikisha kwamba Israel inadumisha upeo wa kijeshi wa sifa, yani QME, juu ya majirani zake, dhana ambayo iliyoandikwa katika sheria ya Marekani iliyoitaka Marekani kuhakikisha kwamba Israel ina njia ya kiteknolojia na ya kimbinu kawaida lililoaminika kutoka kwa taifa lolote, na muungano unaweza kuwa na majimbo makubwa zaidi. Uhusiano huu umezidi kuimarika hadi utawala wa Joe Biden, lakini pia katika utawala wa Rais Donald.